Tulisoma kwamba wafalme wanakuwa na vitu kama ushindani. Wewe una kitu fulani, mimi sina kitu fulani, yule ana kitu fulani, huyu ana kitu fulani. Kwa hiyo mfalme wa Rome akamtaka Muawiya washindani katika khazina, yani mambo matukufu, mambo ya ajabu, kama leo nchi zinavyoshindana katika masala fulani. Sisi tunashinda kwa upande wa wanyama, pengine wenzetu wanashinda kwa upande wa kitu fulani, wenzetu wanashinda kwa upande fulani. Kwa hivyo watu wanakwenda kuangalia jambo fulani sehemu fulani fulani. Akamwambia Muawiya, tuenze kuoneshana maajabu ya vile tunavyomiliki sisi na unavyomiliki wewe, kuwe na tahaddi bainana. Muawiya akamkubalia sawa. Alichokifanya Maliki Rum, fawajjaha ilayhi maliku Rumi rajulaini, alichokifanya akapeleka vijana wawili, min ajaibi rijal, katika vijana wa maajabu kabisa, vijana wa maajabu. Ahaduhuma tawilun, mmoja mrefu, tena urefu wake mufritun fi tuli, amekwenda nno katika urefu, anatisha. Kaambia kifaa hichi, na wewe toa mtu kama huyu. Jasimun mughil, ana mwili ambao ni mughil, muinun mub'id, amekwenda sana mpana. Fil jasama, kwa hivyo ni mpana kabisa, mrefu, kisha ana mwili wa kutisha, si mrefu kisha kwa la, ni mrefu kisha jasama. Hatta lakaannahu dauha, mpaka anaonekana kama duha. Dauha ni mti uliotomea majani, yani mti wenye kivuli. Dauha hasa ni mti unaotumiwa kwa kivuli chini, na mti ukiwa na kivuli maana yake ni mti uliojaza matawi yake. Kwa hivyo huyu alikuwa ni mrefu kisha jasama, kaannahu dauha, kama mti uliokuwa na kivuli mkubwa kabisa. Ajibu. Basiqatun fi ghaya, alikuwa ni mpana katika ghaya. Au binaun mabniyun, basiqatun fi ghabatin, yani kama dauhatin basiqa, alivyokuwa ni kama mti uliojimwaga fi ghaba, katika msitu, mti mkubwa uliokwenda juu mrefu katika msitu. Au binaun mabniyu, au kama jengo lililotengenezwa vizuri, ukimwona ni kama jengo tu, nyumba iliyokuwa refu kabisa. Huyo mtu alikuwa wa maajabu, ni mkubwa sana kisha ni mpana sana, anatisha. Jambo la kwanza. Wathani, na mtu wa pili aliyempeleka, qawiyun ghayatal quwwa, ni mwenye nguvu tena amefurutu ada katika nguvu, ana nguvu sana. Ghayatul quwwa, yani nguvu zaidi kabisa, peyo wa nguvu. Sulbun matin, alikuwa ni mtu sulbun matin, ni mtu mkakamavu. Matin yani mtu mgumu kabisa. Matin maana yake ni kitu kizito. Matin yani kule juu kabisa, unasema matin, au ni sehemu ambayo yani a'lahu sulba, nasumia matinul hadith, yani kile kitu kizito kigumu tegemezi. Kwa hiyo alikuwa matinun sulbun matin, kaannahu wahshun muftarif, kama mnyama mwambuzi vile anavyoonekana, kama simba vile au chui, anatisha, nguvu alizonazo za ajabu kabisa. Wabaatha ilayhi ma'ahuma risalatan yaqul, kisha mfalme wa Roma akawapeleka pamoja na vijana hawa barua, akamwandikia Muawiya, akamwambia maneno haya: afi mamlakatika, hivi katika dola yako, katika serikali yako. Afi mamlakatika, je, katika serikali yako, man yusawi hadhaini, wako wanaofanana. Yusawi yani watakaokuwa ni sawa sawa. Man yusawi, je wako watakaokuwa sawa, hadhaini, na vijana wawili hawa, rajulaini tulan wa quwwa. Ana mchallenge. Je, katika serikali yako huko kuna watu ambao watafanana na vijana hawa kwa nguvu na urefu? Anasubiriwa Muawiya ajibu kwamba tunao au hatuna. Afi mamlakatika, je, katika dola yako, man yusawi, wako wanaofanana hadhaini rajulain, Na vijana wawili hawa, tulan wa quwwa, kwa urefu na nguvu. Faqala Muawiyatun li Amr ibn al-As, Muawiya akamwita Amr ibn al-As akamshauri. Faqala lahu, akamwambia, ama tawilu, ama mrefu, basi faqad wajadtu man yukafiu. Amwambia msaidizi wake, yani mtu mshauri wake, kwamba mrefu nimempata ambaye wanaweza kwenda sambamba na huyu, lakini sasa mwenye nguvu tutampata wapi mwenye nguvu? Mrefu yupo, lakini mwenye nguvu waina yuko wapi? Qala amma tawilu, ama mrefu, faqad wajadtu, tayari nimemuona na nimempata, man yukafiuhu, anayefanana naye, wayazidu alayhi, na atamzidi tu. Naye mtu yukafiu wayazidu alayhi, na atamzidi kabisa, yani wetu sisi atashinda. Na wengi ya watu pale walikuwa hawajamuona, hatembei yeye, anabakia kwake kidogo kidogo, anatoka kidogo kidogo. Ni makuchi hao wanakomelewa. Kwa hivyo mrefu tunaye. Qala wa huwa Qais ibn Sa'd ibn Ubada, ni mtoto wa Sa'd ibn Ubada. Subhanallah. Kwa Sa'd ibn Ubada akamzaa huyu mtoto anaitwa Qais, Qais ibn Sa'd ibn Ubada. Qala wa amma alqawiyu, ama mwenye nguvu, faqad ihtajtu ila ra'yika fi. Muawiya ndiye kiongozi uomini, akamwambia mtu mrefu sina wasiwasi naye, tunaye na tutamshinda yule wetu mrefu zaidi kuliko yeye. Lakini sasa mtu mwenye nguvu, wa amma alqawiyu, ama mwenye nguvu, faqad ihtajtu ila ra'yika fihi, nahitaji rai yako katika jambo hili, wewe unavyoona tumtafute na nani atakuwa na nguvu za kutosha za kupambana na bwana. Faqala Amru, akasema Amru, hunaka rajulani, akamwambia wako vijana wawili, lihadha al-amr, katika jambo hili. Hunaka rajulani lihadha al-amr, wako vijana wawili wa jambo hili kulikabili. Ghaira anna kilayhima anka ba'id, tatizo kwamba kila mmoja katika hawa wako mbali na wewe. Sasa utawaita vipi waje? Wako mbali na wewe. Na haya ni katika mambo muhimu kwa viongozi, wanatakiwa wawajue watu muhimu katika mtaa. Hili ni jambo muhimu la Kiislamu, lazima mtu azingatie hivyo. Si kwamba watu wote na wanaweza kufanya kazi fulani, bali kijiji, nyumba, mtaa, hadi nchi inatakiwa ikusanye watu wa aina tofauti tofauti. Zamani kwenye vijiji kulikuwa kuna watu wengine kazi yao kupiga upatu tu basi. Tena siku nyingine hata huko mkutanoni haji, yeye anapiga, akishamaliza kupiga debe basi intaha al-amr, kazi yake ni ile tu, na kinachotokea chochote anatafutwa yeye tu, mpeni fulani apige upatu. Na mwingine
Kukusanya pesa tu.
kazi yake hachoki, nyumba moja moja. Na usifikiri kwamba jambo jepesi. Ukipewa wewe huliwezi, lakini yeye ni jambo rahisi, na atapita nyumba moja moja na atazikusanya. Kwa hivyo watu kama hawa wote ni muhimu, usije ukamwona kwamba huyu kwa kazi yake muhimu na huyu kwa kazi yake muhimu. Hawa watu wote wakusanye, ili ikitokea tu ile kazi basi unachomoa tu katika hazina yako, bwana wewe kuna kadha kadha, kwa hivyo tangulia, bwana wewe kuna kadha kadha. Naam, kuna watu wengine kazi yao ni kuhudumikia tu basi, yeye atasimama na gilasi kutwa nzima, na ni nyepesi kwake yeye. Allahu musta'an.
Kwa hivyo hizi ni hazina zinazotakiwa zituzwe katika mtaa. Qala, akasema kwamba hunaka rajulani, wako vijana wawili, lihadha al-amr, kwa jambo hili wanaweza wakalikabili, wako vizuri kabisa, biquwa, kwa nguvu, lakini ghaira anna kilaihima, isipokuwa kila mmoja katika wawili hao, anka baidun, kwako wewe wako mbali, yani baidun ank, wako mbali na wewe, si watu wa karibu. Kwa hivyo tutawaita kwa mbinu gani? Akamwambia huma Muhammad ibn al-Hanafiya, wa kwanza Muhammad ibn al-Hanafiya, huyu anaweza kazi hii, wa Abdullah ibn Zubair, na Abdullah ibn Zubair. Abdullah ibn Zubair haiwezekani. Kwa nini haiwezekani kwa Abdullah ibn Zubair? Abdullah ibn Zubair na yeye tayari alishabaiiwa huku Madina, watu walikuwa wanamkubali yeye Abdullah ibn Zubair, na Muawiya ni kiongozi, na vita vimepita juzi tu baina yake na Ali ibn Abi Talib. Kwa hivyo haiwezekani kumwita Abdullah ibn Zubair akaja akamfanyia kazi yake abadan, haiwezekani. Abdullah ibn Zubair ibn al-Awwam ni mjukuu wa Abu Bakar ni Siddiq, mtoto wa Asma binti Abi Bakar radhiyallahu ta'ala anhu. Na Muhammad al-Hanafi vile vile ni mtoto wa Ali ibn Abi Talib, lakini Muhammad al-Hanafiya yeye aliridhika na yale maamuzi ya kakake, hakukuwa na kitu chochote kabisa. Lakini hawa watu wote takriban wako mbali na Muawiya. Muhammad al-Hanafi yuko mbali na Abdullah ibn Zubair yuko mbali, yani si rahisi kuwaita hawa. Faqala Muawiya, Muawiya akamwambia, inna Muhammad ibn al-Hanafiya, kwa hakika Muhammad ibn al-Hanafiya laysa anna bibaidi, huyu hayuko mbali na sisi, yuko aqrab qarib, huyu yuko karibu sana. Faqala Amru, Amru akasema walakin, lakini pamoja na kwamba mko karibu, unavyoona we, atadhunnu, je unadhani annahu yarda, anaweza akaridhika, ala jalalati qadrihi, kutokana na utukufu wake, jalalati qadrihi, kutokana na nafasi yake, si mtu wa kawaida, kutokana na nafasi yake, wewe unaona anaweza akaridhika, wasumuwi manzilati, na ukubwa wa daraja yake, wewe unaona anaweza akaridhika, an yuqawiya rajula min ar-Rum, ende akapambane na kijana wa Rum, kijana wa Rum, ala mar'a min an-nas, tena mbele za watu. Muhammad al-Hanafi mtoto wa Ali ibn Abi Talib, wewe unavyoona anaweza kukubali uende ukamwike kwenye duara apambane na Mroma? Sasa hii ndio kazi, shughuli sasa. Sawa, yuko sawa, lakini huwa atabi kibar. Sasa ukamchukue tu ukamweke kwenye duara na mtu wapigane, mtu ambaye ni sumu fi manzilati jalala, ni wakubwa hawa wa nyumba kubwa ya Abdul Muttalib, kisha akaingie kwenye mazoezi na mtu tu fulani tu kutoka Roma, anaweza kubali hivyo? Si rahisi. Lakini sasa atakuwa ametumwa na kiongozi, atakuwa ametumwa na kiongozi, lazima atafanya. Qala Amru, akamwambia Amru, walakin, lakini sawa, Muhammad al-Hanafi hayuko mbali. Atadhunnu, hivi unadhani annahu yarda, kwamba Muhammad atakubali, ala jalalati qadrihi, kutokana na utukufu wake, jalalati qadrihi, kutokana na utukufu wake, ni mtukufu, si mtu wa chini, wasumuwi manzilatihi, na ukubwa wa daraja yake, we unadhani atakubali an yuqawiya, akashindane akapambane, rajulan, na kijana minar Rum, kutoka Rom, kijana wa Rom, ala mar'a minan nas, tena mbele za watu hivi, wewe unaona hilo ni jambo rahisi hilo? Faqala Muawiya, Muawiya akamwambia, innahu yaf'alu dhalika, ninapomjua Muhammadul Hanafi atafanya hilo. Innahu yaf'alu dhalika, kwa hakika yeye atafanya hivyo, wa akthara min dhalika, na zaidi ya hivyo tukimwambia atafanya. Idha wajada fihi izza lilislam, tunachokifanya pale si mchezo, Tunafanya izz lilislam, na yeye ninavyomjua anavyoupenda Uislamu, akikuta jambo ambalo linakuza Uislamu atalifanya, wala hajisikii vibaya. Na hili tunafanya mapambano, mashindani kati ya dola ya kikafiri na dola ya Kiislamu. Nani mwenye nguvu? Nani mrefu zaidi? Nani mwenye pawa? Ndicho kinachofanyika hapa. Sasa hili linatia nguvu Uislamu. Akishinda kwenye nguvu, umeshinda Uislamu. Kwa akamwambia innahu yafalu dhalik, atafanya hivyo akthara na zaidi min dhalika, ya hivyo, lakini idha wajada fihi izza lilislam, atakapoona kuna nguvu ya Uislamu utapatikana, basi anaweza kufanya hivyo. Qala al-Imam, anasema shekhe, thumma inna Muawiya, kisha Muawiya hakuchukua muda bwana, tayari ameletewa watu wapo pale. Daa kullan min Qais ibn Sa'd, akamwita kila mmoja miongoni mwa Qais ambaye ni mtu mrefu, wa Muhammad ibn al-Hanafiya, na Muhammad ibn al-Hanafiya, akawaita wote, njoni hapa, wakaitwa ikulu. Falamma inaqada al-majlis, wakati ulipokusanyika kikao kilipotimia, qama Qais ibn Sa'd. Qais ibn Sa'd aliwaambia, mimi si wa kupumbazwa hivyo, sendi bana kwenye mashindani ya urefu, tufanye kitu kimoja basi. Falamma inaqada almajlisu, kikao sasa kilipotulia, qama Qais, yule mrefu alisimama wetu sisi. Qama Qais ibn Sa'd, alisimama Qais ibn Sa'd ibn Ubada, fanazaa sarawilahu, akavua suruali yake. Bas akavua suruali yake, warama biha ila al-ilji, akaitupa kwa huyo anayetaka kushindana. Al-ilji huwa al-kafir. Ukisoma vitabu vingine wanasema kwamba aliwaambia mimi hata siji huko, akawatolea suruali yake akamwambia kampeni ajipimishe hiyo, mtajua mrefu nani. Hapa hiyo suruali tu, sije huko mkatisha watoto wewe. Kwa hiyo ikalengwa kwa ilmu. Al-ilji kwenye kitabu ametafsiriwa kwamba ar-rajulul qawiyyu dhakhmu, ni mtu dhakhmu, nene tena alqawi, mwenye nguvu, aliyepanda juu, min kufari al-ajam, katika makafiri wa Kiajemi, si Waarabu. Pelekee. Subhanallah. Qala, anasema farama biha ila al-ilji ar-rumi, akailenga kule ilji ar-rumi kafir, mpeni huyo avae. Wa amarahu an yalbisaha, na akamwamrisha vaa suruali watu waone mrefu nani kati yako na mimi huko. Falabisaha, ilipofika Mroma akaivaa suruali. Qala, anasema faghattat, suruali ikamfunika, ila ma fawqa thadiyaihi, mpaka juu ya matiti yake. Kwa hivyo ikafika mpaka huko. Sema huyu simuwezi huyu, kutoka kwenye nyonga mpaka huku kukubwa sana. Tulikuwa nayo zana iko vizuri kabisa. Faghattat, ikafunika suruali, ila ma fawq, mpaka juu, thadiyaihi, ya maziwa yake. Fadhahika nnasu, watu wakamzomea, tukashinda hii, tukashinda. Watu wakamzomea kwamba tuko sawa kabisa. Sasa angekuja mwenyewe, Waroma wakaingia woga, wakasema huyu mtu huyu jamaa angekuja, si watu wakikimbia hapa. Kama huyu tuliye naye sisi, watu wanamwangalia, watu wanamwangalia kama sinema vile. Kama leo mlipata wapi hili? Lakini inakuja suruali tu imekuja mpaka, subhanallah. Ajaib. Kwa hiyo mtu alikuwa ni mrefu balaa, hajapata kutokea. Akachukua akasomewa, fadhahika nnasu minhu, watu wakamcheka. Akaambiwa kaa pembeni bwana, huna urefu napo hapa, sisi tuna watu tushashinda kesi moja. Wa amma Muhammad ibn al-Hanafiya, ama Muhammad ibn al-Hanafiya faqala litarjumani, Muhammad mwenyewe akamwambia yule anayetafsiri Kiroma na Kiarabu, faqala litarjumani, akamwambia mtu anayetafsiri, qul lirumi, mwambie yule Mroma huyo tufanye kitu kimoja, inshaa, akitaka, an yajlisa, akae kitako, Wa akuna ana qaima, na mimi nisimame. Thumma yu'tini yada, kisha anipe mkono wake. Yeye akae kitako, mimi nisimame, anipe mkono wake. Fa imma, kisha tushindane kwa nguvu hapo, ama an uqimahu, mimi nimnyanyue nimsimamishe juu, wa imma au an yuqidani, yeye aniweke kitako. Basi tuoneshane hapo tu, mimi nisimame, yeye akae kitako, anipe mkono wake, kisha kila mmoja amvute mwenziwe, mimi nimnyanyue au yeye aniweke kitako. Mroma akaona jambo rahisi sana hilo, namuweza huyo. Fakhtara wa inshaa, naam, na akitaka falyakun huwa alqaim, yeye na asimame, akitaka na asimame yeye, wa ana alqaid, na mimi nikae, kisha tupeane mikono, mimi nimweke chini au aninyanyue juu. Mroma akamwangalia Muhammad al-Hanafi kasema rahisi rahisi huyu. Fakhtara ar-Rumi al-qu'uda, Mroma akajua kwamba mtu akiinama akikupa mkono, si rahisi tena kumshusha chini. Akachagua kukaa kitako Mroma, mimi nakaa kitako bwana, simama, lete mkono. Fa akhadha Muhammad ibn al-Hanafiyati biyadihi, Muhammad al-Hanafi akachukua mkono wa Mroma, akauchukua, wa aqamahu, na akamsimamisha, kashika mkono akamsimamisha juu, kama anachukua kidode kiduchu tu hivi, akamwambia simama bwana, sisi tuna nguvu. Kunywa uji wa ulezi, walikuwa wanakula milukhia. Milukhia ni chakula cha nguvu, wa Misri walikuwa wanakula, nafikiri mpaka sasa wanayo milukhia. Wakati Firauna alipoangamizwa kwenye mto, basi Banu Israili walikataa kuwa Firauna amekufa. Wakamwambia Musa, bwana, Firauna hajafa. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa anakula milukhia. Lukhia chakula cha nguvu, atashindwaje ni maji haya? Naambia hakuna milukhia leo wala inaji. Akaomba dua Musa alayhi salatu wasalam, waoneshe kwamba Firauna amekufa. Qala Allahu tabaraka wa taala, alyawma nunajjika bibadanika litakuna liman khalfaka aya. Katokeza juu Firauna mata, hakuna milukhia wala wala wala. Basi akamsimamisha. Fa akhadha Muhammad ibn al-Hanafiya biyadihi, Muhammad al-Hanafi akashika mkono wa Rum wa aqamahu, akamsimamisha. Wa ajaza ar-Rumiyu an iqa'adihi, na Mroma akashindwa ni kumuika kitako Muhammad al-Hanafiya, hana nguvu maskini. Fadabbati alhamiyatu fi sadri ar-Rum, alipofanya vile sasa, dabbati alhamiyatu, ikangia hamia. Hamia ni chuki. Unajua unapokuwa unajiamini kisha ukafanywa vituko, maana wewe una nguvu kisha akaja mtu akakunyanyua, huyu anakuudhi mara moja. Jini huyu, jini wa kikweli tunamjua na Umar ibn Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, anawaudhi sana alikuwa Faruk. Jini akajitokeza uso kwa macho sasa, kawa napotelea mbali, wacha tukapigane hivi hivi. Akaenda akamwambia Umar ibn Khattab, nimekuja tupigane, tujue nshindi nani hapa leo. Siku zote wewe unatajwa tu. Akamwambia wewe kwani nani kwanza? Akamwambia mimi jini. Wewe jini, mimi nakutafuta sana wewe, tupigane. Zikapigwa, kapigwa, zikapigwa, kapigwa, kapigwa, akapigwa jini. Jini akapiga mkono na chini, akamwambia mimi ndo shujaa wao, huwezi kunishinda bwana, tuanze tena. Wakazipiga, jini akapigwa. Umar akamwambia kawaite wenzako waje hapa. Akamshinda jini huyo, akakimbia, sema dude hili wana roboti. Umar bin Khattabi wakawa majini yatanaha anhu, wanamkimbia. Yani uoga ukishaingia ndivyo ilivyo, hawaoni lakini wao wanamkimbia, wanamuogopa, wanaona kama anawaona vile. Akipita njia hii majini upande mwingine, wanauoga na Umar Khattabi radhiyallahu ta'ala anhu. Bali cha maajabu, mto Nile Ulikuwa unawachukua watu kila mwaka kwenda kuchukua watu 10, 30, unafura, tunasema chunusi kwa Uswahilini huko. Basi akaenda akashtakiwa, bwana, mto utamaliza watoto. Hivyo kwa tatizo nini? Kadha kadha kadha. Sema basi mimi sina mpango wa kuja Misri, lakini akaandika barua akamwambia, wewe mtu ukifanya tena wewe utakuja nijua mie nani. Haya, nendeni mkaiangushe kwenye mto ya barua. Mpaka leo tunaozungumza haujafanyapo jambo lile. Kimya. Alikuwa anatisha, si mtu wa kawaida. Sasa jini alinuna aliposhindwa mara ya kwanza, lakini utapigana na Faruk. Sasa na huyo Ilj aliposhindwa akapata unufu, chuki na hasira. Kwa nini huyu anishinde huyu? Kwa nini anishinde? Mchezo wa kwanza wamepoteza, tumewashinda, na huu wa pili wapoteze, si itakuwa aibu hiyo? Ni aibu. Qala fadabbatil hamiyatu, ikaingia. Dabba maana yake ni ku dabba imayadub, ni kuingia, kutembea. Ikaingia hamia, chuki, fi sadri rumi, kwenye kifua cha Mroma. Kwa nini ashindwe? Wakhtara an yakuna huwa alqaim, akamwambia sasa sikiliza bwana, sitaki tena, mimi nataka nisimame. Aliona wepesi vile alivyomfanya mwenziwe, naye akaona atafanya vile vile, atamnyanyua amshike juu. Akamwambia tubadilishe sasa, nachagua nisimame. Kashashindwa alipochagua kukaa kitako, sasa anachagua kusimama. Bas wakhtara an yakuna huwa alqaim, akachagua kwamba yeye ndo asimame, wa Muhammadul qa'id, na Muhammad yake kitako. Fa akhadha Muhammadu biyadihi, Muhammad akamwambia sawa, akakaa kitako. Fa akhadha biyadihi, akachukua mkono wake, wajadhabahu, na akamvuta kirahisi. Jadhab maana yake ni kukivuta kitu hivi. Hakumtukusa Muhammadul Hanafi. Akhadha biyadihi, tayari tayari, haya twende zetu. Basi akamshusha chini tu kidogo, akamweka kitako. Bwana, sisi tuna nguvu za kurithi. Nakumbuka kama si wahim, al-Imamu Anas ibn Malik, al-Imamu Malik ibn Anas, afwan, Malik ibn Anas. Malik ibn Anas shakuwa mtu mzima tena, Allah alimpa umri mkubwa na mwisho akapata salas albab kama si wahim. Basi alikutana na watoto wakamtania, akamwambia babu, tufukuzane. Unajua mzee kashakuwa mzee tena, unaambia tufukuzane. Namtukana. Mbia babu, tufukuzane. Akamwambia haya, twendeni. Akakunja kazi yake, akamwambia twendeni. Vijana wakashuka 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 wakashuka, wakamkuta kufika mbele. Pita pita vipi wewe? Hebu kwanza tuhadithie wewe. Upata vipi mbio hizo? Akamwambia mimi nilizihifadhi hizi toka ujana wangu, sijazitumia. Nimezitumia leo hizi. Kwa hivyo mimi sijawahi kufanya hivi. Toka ujana wangu nimezikusanya ndo nimezitumia leo. Kwa hivyo nisiwashinde. Lazima niwashinde. Sasa na Muhammad al-Hanafi, sisi tumerithi hizi nguvu, hatujatumia hizo nguvu, bado tunazo. Akaushika mkono wake, fajadhaba, akamshusha, akamvuta. Wajadhabahu, na akamvuta. Jadhib yani dhiddu daf'a. Daf'a ni kumsukuma mtu, jadhib ni kumvuta. Fajadhabahu, akamvuta jadhbatan, tena mara moja, sio kwamba anakuja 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 kama vile wanavyofanya watu kusha, la, hakuna kushindana pale. Aliposhika tayari tayari, ha, tuanze kazi, yeye akamshusha tu kirahisi, akamweka kitako. Jadhaba ndio maana ya jadhib, yani hakuna kuanana, kuna jadhibi tu, unavuta tu unavuta tu, kama vile mtu anapakua mizigo tu, jadhaba. Subhanallah. Fajadhabahu jadhbatan, mara moja tu, kadat tafsilu saada. Subhanallah, vile alivyomvuta, kadat tafsilu, ilikaribia kuachana saidahu an katafihi. Said ilikaribia kuachana Said na mabega yake, akakaa kitako mwenyewe, yani kitu kinavuta hivi kidogo kidogo, akaachia, akakaa kitako. Anavuta sasa na kushindana na winji. Sasa twende huko, sasa utaachia mwenyewe, unashindana na winji.
Wala winji yeye hafanyi kazi bwana, anaongeza kidogo kidogo ndio ile au tipa na kwenda kuining'inia gari, apiga tipa huko. Sasa kesho hicho itakuja juu juu tu basi. Sasa naye akamvuta jadhaba, akakaribia kumng'oa huku kwenye mabega, akakaa kitako mwenyewe chini kabisa. Wa aq'adahu ila al-ardh, na akamkalisha ardhini. Kaa kitako hapo bwana. Haya, kimebaki kipi sasa? Kama ngumi nyanyuka. Kama ngumi sasa nyanyuka. Ili mradi hapa hashindi mtu hapa. Subhanallah. Fansarafa al-iljani, wakaondoka wale makafiri wawili arrumiyani wa Roma, ila malikihima, wakienda kwa mfalme wao Muawiya, maghlubaini, wenye kushindwa, makhdhulaini, wenye kudhalilika. Kwenye fakara hii, thumma darat al-ayyam dawrataha, kisha masiku yakapita mwenendo wake, karatan ukhra, walahiqa Muawiya wa ibnuhu Yazid. Muawiya wa ibnuhu Yazid lahiqa, wakaondoka. Wa Marwan ibn al-Hakam bijiwari rabbih, wakaelekea katika ujirani wa Mola, yani wakafariki. Alipoondoka Muawiya alikaa Yazid, punga Yazid Marwan ibn al-Hakam, utawala wa Marwania mpaka akapata Muhammad, akapata Abdu Umar ibn Abdul Aziz. Tulitakuja kuonesha utawala huu wa Kiroma ulivyokwenda. Kubwa ni Muawiya. Na hapa ndipo palipoingia fitna kiduchu tu. Kiduchu tu baada ya kuondoka Muawiya akachukua Yazid. Wallahi ni mitihani na fitna zilizoingia, na tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum. Hakuna haja ya kuwazonga hao, na sisi tunayetu tele cha kufanya, tumuombe Allahu tabaraka wa taala tawfiki, atusamehe makosa yetu na wenzetu awaingize katika janna pamoja na sisi bisalamin. Subhanakallahumma bihamdika wa nashhadu an la ilaha illa ant wa nastaghfiruka wa natubu ilayk.